Katika hatua kuimarisha masoko ya mazao ya wakulima, soko la mahindi la NFRA kanda Songea linatarajiwa kufunguliwa rasmi wiki hii katika halmashauri sita za mkoa wa Ruvuma. Akizungumza kwenye kikao kilichofanyika katika ukumbi wa manispaa ya Songea, meneja wa NFRA kanda ya Songea alieleza kuwa maandalizi yamekamilika na wakulima wanapaswa kujiandaa kuuza mahindi yao kwa bei inayozingatia maslahi yao.
Naomba nitoe taarifa kwamba kama ulivyosema, ni kweli tumechelewa kuanza msimu wa ununuzi wa nafaka hasa hasa mahindi kwa msimu huu wa 2025, lakini naomba nitoe taarifa kwamba ndani ya wiki hii zoezi la ununuzi litaanza. Tutaanza na vituo vichache tofauti na vile ambavyo tulikuwa navyo katika msimu uliopita. Natarajia kwamba ununuzi utaanza kwenye vituo vilivyopo katika halmashauri za wilaya tano. Tutakuwa na kituo kimoja ndani ya halmashauri ya Mbinga DC, tutakuwa na vituo viwili ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea vijijini, tutakuwa na kituo kimoja manispaa, tutakuwa na kituo kimoja ndani ya halmashauri ya Madaba na kituo kingine kimoja ndani ya halmashauri ya Namtumbo. Ndani ya wiki hii muda wote ule tutaanza ununuzi wa nafaka mahindi, ingawa tutaanza kwa kiwango kidogo na polepole. Kadri tutakavyoendelea kupata fedha, tutaendelea kufungua na kuongeza vituo mbalimbali.
Kikao hicho kilihudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abasi na wadau wa maendeleo kutoka wilaya zote tano za mkoa huo. Walipokea kwa furaha taarifa hiyo muhimu kwa ustawi wa kilimo na maisha ya wakulima.
Kwa hiyo kama alivyosema meneja NFRA wa kanda hii, mambo yanaenda kuwa mazuri muda mfupi ujao kabla ya wiki hii kumalizika. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira.
Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.